Karibu Malula TV.
Yes, mambo vipi, mambo ni aje? Kama ilivyo ada, kama kawaida, mtazamaji wa Malula TV, leo bwana tunapiga story na Bab Dee Mbongo bwana kutoka Dar es Salaam, katika record label ya Mando Music TZ. Tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na Mando Music TZ yenyewe inajihusisha na nini, na kubwa zaidi afisa mipango bwana tunaye hapa kuweza kumake my story. So nikwambie tu usisahau kutembelea katika chaneli yetu ili kuweza kupata more update, au sio? Imekaa kizazi sana. Langu jina Captain Beka, lakini nyuma ya kamera CEO Malula. Twenzetu bwana. Yes, of course tayari tupo na Bab Dee Mbongo bwana, au sio? Bila shaka naweza nikasema kwamba ni mwanetu ambaye kwa namna moja ama nyingine ni kama Shinyanga imemkubali kinoma noma sana. Mambo ni aje bro?
Yeah, cool bro.
Kama kawaida, bomba kabisa.
Yeah, cool bro. Bomba kabisa.
Bana, naona kama Shinyanga imekukubali vile.
Ah, imenishika kwa kweli. Haitaki niondoke.
Maana mara ya mwisho ilikuwa naelekea Mwanza, lakini mwisho wa siku tunakutana tena kwa mara nyingine ndani ya Malula TV.
Ah, it's true bro, it's true bro. Bado ni harakati zinaendelea. Shinyanga tofauti labda mtu unavyochukulia kwamba unasema kama Shinyanga ni ndogo. Shinyanga ni kubwa sana. Na katika harakati inahitajika uwekezaji kidogo uwe strong ili kuimaliza Shinyanga. Si kama kawaida ambayo nilivyochukulia mimi kwamba itakuwa ni jambo tu la kuingia fanya pa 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 nikaondoka, kumbe si kweli.
Inakuwa unyama zaidi. Of course kwa kipindi ambacho umekaa hapa Shinyanga kuna hali fulani hivi ambayo umeiona ya kitofauti kidogo na Bongo.
Ah, huku bwana baridi kidogo. Japokuwa kibaridi chake si kile, lakini kinatia uvivu kwa kweli. Asubuhi ukiamka utamani kuachia shuka, jioni ikifika unatamani tu ukapate kamnyesho, basi ndio hivyo. Shida.
Bana, mtazamaji wa Malula TV, na hapa ndo tunaianza stori yetu kamili kuhusiana na Mando Music TZ, lakini pia ninaye afisa mipango. Yes, of course tukafahamu ni kwa nini walikuita Bab Dee Mbongo.
Ili nimejiita ni Bab Dee Mbongo. Kwa mfano kama ukiangalia kwenye tattoo yangu kuna Bab D, E D ina represent kama Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
E Bab it means big, so big in Dar. That's my name, Bab Dee.
Kwa hiyo ilikuwa na maana gani wewe mpaka kuja kuiweka mkononi hapo?
Ni symbol, I like it, then I do it myself. I like it because nimependa tattoo. Sasa nafikiria napenda kuweka tattoo, lakini nitawekaje tattoo ambayo haitanikera, haitamkera mtu? Kwa hiyo lazima kitu ambacho unachokipenda. Ndio hicho nicho.
Na ilikuwa ni ndoto yako tangu utotoni kuja kuweka tattoo au ilianza kitambo zaidi?
Tattoo napenda tattoo. Na hapa kwa sababu ni mwendelezo, umeona hata ukiangalia kama imejaa mkononi na maana inashuka hii.
Eh bana.
Inashuka.
Na ni nani ambaye tuseme kwamba amekuinspire ili uweze kuandika hii tattoo katika mkono wako na si sehemu nyingine?
Ni zaidi labda tuseme kutokana na kazi zangu, kwa sababu ukiachana na masuala ya kusimamia mziki, mimi vile ni mchoraji.
Eh bana.
Ni msanii wa kuchora hii michoro ya tingatinga, portrait, fine art na vile nafanya. Sasa kuna wakati mwingine kutokana na jinsi nilivyo, ukimwambia kwamba labda unakutana na mteja kwamba hii nimechora mimi, mfano kuna sign yangu pale, anakuwa amini kwamba this is mine and this is my tattoo. This is here. Basi mnafanya biashara vizuri zaidi.
Okay, umeshawahi kufanya kazi na watu tofauti tofauti kutoka nje ya Bongo lakini pia hata hapa Bongo? Mfano ni nani ambaye una kumbukumbu
Ndio. Kuhusu masuala gani? Ya usanaa, ya uchoraji ama ya mziki?
kuhusiana na masuala ya uchoraji ya?
Uchoraji nimefanya na watu wengi sana. Katika nchi, naweza kusema kama katika Ulaya ni nchi nyingi sana, kwa mfano kama Denmark na wateja, Dubai, China, Canada, Uingereza, na vile vile nilikuwa na kozi ya kufundisha watoto, nimefundisha watoto wengi sana wa kigeni. Nilikuwa kuna ofisi moja kule Zanzibar, kule Stone Town, mtaa wa Mluzi. Pale na kijiofisi chetu na bosi wangu nilikuwa nafanya darasa la kufundisha kuchora kwa watoto na volunteer.
Okay, mtazamaji wa Malula TV, kama uliweza kumsikia Bab Dee bwana, Bab Dee Mbongo bwana, au sio? Moja kati ya story yake kidogo kwa ufupi. Sasa tukaitazame zaidi Mando Music TZ. Hii inasimamia nini?
Mando Music inasimamia masuala ya music kiujumla pamoja na production za aina zote. Huwa tunafanya ma event mengi sana. Huwa tunafanya hata kwenye maharusi tunajikita huko. Na vile vile tumepanga kujipanua zaidi katika uwekezaji masuala ya films, kwa sababu na vile vile kuja kwangu Shinyanga si kuja bure, nakwambia kama Shinyanga ni kubwa, najaribu kuangalia location kwa sababu na mimi vile ni mtu wa kufanya setup nyingi sana. Nishafanya setup hata kwenye video kubwa kubwa tu za Bongo. Najaribu kuangalia hapa kutafaa. Kwa hiyo kuna kitu fulani hata kama tukiandaa story bwana, Shinyanga patafaa kuanzia kitu. Shinyanga ni jiji ambalo hata kama ukifanya kamera video, huwa picha zinatoka nzuri sana. Nimeligundua hilo kutokana na hali ya hewa kiujumla.
Okay, na makao makuu yake ni wapi?
Makao makuu yake yapo Dar es Salaam, Mikocheni, nyuma ya Kairuki. Tulikuwa mwanzo tuko katika ofisi, tuko pale Mikocheni B karibu na shule ya Ushindi, lakini sasa tumejipanua kidogo, tunahitaji ofisi iwe kubwa zaidi. Tumepata jengo jipya pale nyuma ya Ushindi, nyuma no Kairuki Hospital kwa nyuma yake pale Dar es Salaam ya hospitali ya Kairuki.
Dar es Salaam.
Ukifika hospitali ya Kairuki tu ukiwasiliana basi na Mando unapokelewa dakika 0 tu kufika pale.
Mtazamaji wa Malula TV, bado tupo na Bab Dee Mbongo bwana, au sio? Tutaendelea kujifunza mengi zaidi kuhusiana na Mando Music TZ, lakini mimi nikwambie tu ya kwamba usichoke bwana kututizama. Kazi yetu sisi ni moja, tunakusogezea yale yote ambayo yanahusika katika dunia hii ya leo bwana, au sio? Unaambiwa kwamba dunia hivi sasa ipo kiganjani mwako, lakini pia kututizama namna hii unakuwa una enjoy, unapata furaha, mambo yanakuwa unyama zaidi. Na bado tunaizungumzia Mando Music TZ, moja kati ya record label ambayo inadili na video productions, lakini pia kwa upande wa audio moja kati ya record label ambayo chini ya producer Abidadi ambaye ameshafanya kazi kubwa na wasanii wakubwa hapa Tanzania, namzungumzia Alikiba, lakini pia namzungumzia Diamond Platnumz na wengine kibao. So tufahamu kidogo kuhusiana na Mando Music TZ. Yes, of course, ni kwa nini Mando?
Mando ni record label. Kama ulivyosema awali kwamba tunafanya production za audio ambayo tukiwa na producer Bidadi. Ni producer mkubwa sana ambaye ana stick kusema katika soko la Bongo kwamba hata kama audio yake atafanya na kuwa anafanya na quality kubwa sana, na producer mkubwa ambaye ashafanya na watu wengi music vile vile. Na vile vile Mando kama nilivyosema tunajihusisha na masuala ya production katika video zote unazoziona ambazo tunafanya katika Mando kupitia wasanii wetu, huwa anafanya na kampuni yetu. Vile vyombo ambavyo tunafanyia pale ni vyombo vya kwetu, vya ofisini kwetu.
Eh bana, nyewe wenyewe.
Ni sisi wenyewe. Tuna director wetu kidogo bado ndo mchanga, tunampa zile skills za kujifunza. Ndio maana kama video ukiangalia ya Tulizana utakuta mwisho kwa nini amedirect Harufani. Wakati mnasema ni nyinyi, hapana, huwa tuna bargain na director kwamba hapana, sisi tuna vitu vyetu lakini tumependa skills yako.
Alright, lakini safari ya Abidadi kuja hapo Mando Music ilikuwaje mpaka mkakutana naye
Abidadi ni mwana kitambo sana. Ni mwana.
ambaye mmeanza naye au katika harakati tu za hapa na pale?
Ni mwana toka kipindi cha Cheddars. Toka kipindi cha Cheddars ni mwana kitambo sana. Sasa imefika hatua sasa tunafungua na ofisi yetu, kwa hiyo lazima mwana aje support. Yeah, ameangalia kweli production, ameangalia vyombo, ameona kwamba hapa naweza nikafanya jambo. Amerudi nyumbani. Abidadi ni mwana kitambo sana. Toka Cheddars kipindi hicho kama unakumbuka.
Yes, alright. Lakini Mando Music ina muda gani mpaka hivi sasa?
Ni almost miaka 3, lakini kujikita rasmi tumeanza mwaka jana. Kwa sababu tumeshaanza ku release wasanii wawili, kuna mmoja anaitwa Isiakali na kuna mwingine ambaye ndo huyu BOZEN, excuse me. BOZEN.
Eh bana, na safari ya BOZEN, of course nilipata nafasi pia ya kuweza kupiga naye story, tumezungumza mengi zaidi. Ameandikia wasanii wakubwa Alikiba ile ngoma ya Bwana Mdogo pia amewasaidia kina Hamadai.
Sana.
Of course safari yake pia kwa namna moja ama nyingine ilikuwaje mpaka akafika hapo Mando Music?
BOZEN ni mwandishi. Ni mwandishi na ni mwandishi wa nyimbo, ya, si mwandishi wa, ni mwandishi wa nyimbo.
Ni mwandishi wa nyimbo lakini sio mwandishi wa habari. Okay.
Ni mwandishi mzuri sana ukimsikiza. Fana licha ya uandishi vile vile ni mwimbaji. Yaani kwa mfano kama kuna siku tu alikuja tu pale studio, Abidadi ndo aliyemgundua kusema la ukweli. Alikuja kumwandikia msanii wetu wa awali pale nyimbo. Lakini Abidadi akasema, mbona sisi tunahangaika kutafuta msanii wa kufanya naye, mbona mtu kama ana kitu? Basi ikakaa siku mbili tatu, tukaitana management, tukakaa tukajadili, tukasema basi lazima tumuite ili tukiwezekana tufanye naye agreement. Ikiwezekana afanye kazi na Mando. Na kweli BOZEN yeye alikuwa mtiifu, na kutokana na nidhamu yake jinsi ya uandishi ya mkarimu, tukaona kwamba anakizi vigezo kufanya naye pale Mando. Excuse me.
Okay, lakini umezungumza kwamba mpaka hivi sasa kuna jumla ya wasanii watatu, labda ni vigezo gani ambavyo mnavitumia ili kuweza kuwapata wasanii kuingia katika record label hiyo?
Kwanza ni uandishi. Sasa hivi soko limebadilika sana. Sasa hivi muziki unasikilizwa. Unasikilizwa na unatazamwa. Na kama tukiwa tumewekeza kwenye production ya hadhi kubwa, basi hatuna budi na vile tupate mkono wenye hadhi ya kukizi ile matakwa ya production, si ndio? Kwa sisi tunachokiangalia zaidi kwanza ni uandishi. Afu na pili tunaangalia, je, ni mwimbaji?
Lakini sasa sana sana hata kama ukiwa si mwimbaji lakini ukawa ni mwandishi ukaandika kitu kwamba wow, this is amazing, ni hivi, lakini si mwimbaji, tutakununua bado. Bado ni soko kwetu.
Alright. Of course, kuna msanii kutoka record label yenu hiyo ya Mando Music TZ anaitwa BOZEN ambaye umeweza kumzungumza hapa, lakini pia ameachia vichupa viwili. Vinasumbua sana hivi sasa mtandaoni huko. Unaonaje mapokezi kwa upande wa Shinyanga pia kwa jumla?
Wow, naweza nikusema kwamba Shinyanga, I say, kuna mapokezi makubwa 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 sana. Yaani sikutegemea kwa kweli. Sijui kwa sababu ya ukarimu wa wana Shinyanga ama ni watu ambao wanajua kitu kizuri na wanathamini nini muziki mzuri. Yaani kwa mfano kama ukichukulia BOZEN Tulizana, mpaka maklabu inapigwa, mapabu inapigwa.
Yeah.
Natembea mitaani nasikia Faraja FM zinagongwa, zinaingia mpaka kwenye top 5, top 10 za Shinyanga. I say big up sana. Salute sana.
Okay, na ni kwa nini mmeanza kumchomoa kwanza BOZEN na si nani yule mwingine?
Hisia Kali.
Siakali.
Hapana, ni intervals. Tulianza na Hisia Kali. Tulianza na Hisia Kali, kwa hiyo tunapishana vipindi. Kuna kipindi tushamaliza na Hisia Kali, sasa tunakuja kwa BOZEN. Na kama kila record label ina utaratibu wa utoaji nyimbo kwa kila msanii. Labda kwenda kwa mwaka kila msanii anatoa nyimbo mbili, ushafahamu. Lakini ambaye nyimbo ambayo yenye mashiko watu wanaikubali, basi huwa tunasukuma zote kwa pamoja. Lakini kwa sasa hivi tumeona ngoja kwanza tusukume za BOZEN ambazo zilikuwa karibu, kwa sababu katika Hisia Kali kidogo kuna hackers fulani zilitokea kwenye masuala ya YouTube, kwenye zile stream zote zile. Kuna hacker fulani alikuja ameharibu, ameingilia ile mitandao, yani amefuta nyimbo zote za Hisia Kali. Tumejaribu kupeleka ripoti huko, lakini hatukupata jibu sahihi, kwa tukaona tuzipandishe tena upya. Kwa hiyo bado production zinaendelea za Hisia Kali, bado ana magoma mengi sana pale Hisia Kali. Ila BOZEN nadhani sasa hivi ndio habari ya mjini, kwa sababu hata kwa Dar es Salaam nani nimepigwa simu juzi kwamba ni hatari.
Tunaona namba yani zinazidi kukua.
Namba zinazidi kukua. Kwa mfano kama ukiingia kwenye YouTube sasa hivi ingia kwenye YouTube, andika pale BOZEN Tulizana. BOZEN Tulizana. Utaona tukichupa pale cha Tulizana na utaona namba zinavyokuwa. Na nakupa kupitia Malula TV. Nakupa masaa mawili tu ukiangalia kideo hichi, chungulia tena namba, utaona zile zinavyokuwa. This is the Shinyanga bro.
Bwana, I'm so happy kuweza kukutana na Bab Dee Mbongo bwana, au sio?
Yeah.
Kwa mara nyingine tena tunaona mitikasi za hapa na pale, movement za hapa na pale zinaongeza namba katika moja kati ya mkwaju kutoka kwake BOZEN Tulizana bwana, au sio? Moja kati ya mikwaju ambayo hivi sasa inakimbiza sana huko mtandaoni.
Na kuwafahamisha kwamba inapatikana kwenye digital platform zote. Yaani kokote kule ukienda kwenye Boomplay, Spotify, ni BOZEN Tulizana. Na kwa kuwa Shinyanga imenionyesha ukarimu huu, naahidi kama ni meneja mipango wa Mando ambaye mwenye mamlaka wa kutafutia soko BOZEN kokote kule nani muziki wake unaposikika, nyimbo ijayo itaanza kutambulishwa hapa kabisa, hapa Shinyanga, hapa Shinyanga.
Eh bana. Eh bana. Yes, wanashinyanga mnasikia hii hapo bwana, au sio? Na mnaitizama Malula TV, tunakusogezea BOZEN kutoka Dar es Salaam mpaka Shinyanga, si jambo la kitoto bwana, au sio?
Yeah.
Na ameahidi kwamba ngoma ijayo bwana, mambo yakiwa fresh zaidi watakuja kuitambulisha hapa Shinyanga. So kuna
Cha kuongezea vile vile, sitaki kuondoka bure Shinyanga. Sitaki kuondoka bure Shinyanga. Kuna namba zitapita hapo kwenye Malula TV. Fanya tuwasiliane kama kweli una kipaji. Nataka kitu kutoka Shinyanga. Fanya tuwasiliane, fanya tuwasiliane. Wana Shinyanga, msiniangushe. Najua Shinyanga kuna watu wa hip hop. Vipaji vingi sana vimetoka Shinyanga. Hapana, wako very serious. Nahitaji hiki kupitia Malula TV. Namba hizo hapo zinapita. Sitaki kuondoka bure na Shinyanga, msiniangushe. Babi Bonga.
Bwana anaonekana anamzuka zaidi.
Yeah.
So mimi nasema ya kwamba wanashinyanga bwana, msimdondoshe mwanetu, au sio?
Yeah, yeah.
Kwa sababu ni jambo kubwa zaidi.
Yeah.
Kumbuka tu ya kwamba langu jina Captain Baker, lakini nyuma ya kamera ni CEO Malula bwana, au sio?
Yeah.
Tuzidi kuenjoy zaidi. Pap.
Ooh.
Mtazamaji wa Malula TV, kama ulivyoweza kumsikia hapo Babu Dee Mbongo bwana ameweza kutoa ofa kali kwa wasanii wa Shinyanga na kwambia tu ya kwamba kama wewe ni mwandishi mzuri kama pia ni mwimbaji utaenjoy zaidi. Cha msingi zaidi bwana, wewe mcheki tu katika mitandao ya kijamii, lakini pia wasiliana nasi Malula TV tuweze kukutanisha na Babu Dee Mbongo bwana, au sio? Naamini ya kwamba utaenjoy zaidi. BOZEN bwana ametisha kinoma noma sana kupitia video kali, lakini pia audio kali bwana inakimbiza kinyama zaidi. So usisahau bwana pia kutucheki, alafu mwisho wa siku tukupe mchongo mzima. Yeye.
Karibu Malula TV, hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.